Jue Mungu awabariki sana kwa huduma yenu nzuri, inatubariki. Asubuhi ya leo ninaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Tasoma kutoka Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 36, na nitasoma katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano, yani asilimia 20 katika nchi ya Misri katika miaka 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Hili ndio neno la Mungu, na habari hii ni habari ya Yusufu. Watu wengi tunaosoma Biblia tunafahamu vizuri hadithi ya Yusufu. Na wakati huu anaozungumza maneno haya ni wakati alipokuwa sasa na umri wa karibu kama miaka 30 hivi, bado ni kijana, na alikwenda kutafsiri ndoto ya Farao kama tulivyosikia tafsiri yake. Na baada ya hapo atachukua ujasiri wa kutoa na ushauri kwa Farao. Somo letu asubuhi ya leo, au jambo kuu linalozungumza asubuhi ya leo, ni kitu kinachoitwa nia, intention, nia, kusudio, nia. Nia ni tofauti na kutaka, a wish. Mtu anapotaka kufanya kitu, anatamani, asema ningetamani nifanye kitu fulani. Mtu anaweza akatamani chochote. Hata wewe unaweza ukatamani kwamba labda mwezi huu, sasa siku hizi Marekani sio dili sana kwa sababu ya COVID, lakini ukatamani kwamba mwezi huu ununue gari ya moyo wako, ile unayoipenda sana. Si unajua kila mtu na gari yake anayoipenda, eh? Ni zamani na mke wangu tulipokuwa tumeanza kununua magari mwaka 88 tulinunua gari moja inaitwa Beetle, vikobe vile. Na niamini kabisa, nilipokuwa na Beetle yangu nilisema sitaendesha aina nyingine ya gari. Ikifa Beetle hii natafuta Beetle nyingine. It's a wish. Lakini nia ni tofauti, kwa sababu nia inaonyesha mtu kutaka lile ambalo anataka au anatamani litokee. Yusufu, hadithi yake katika Biblia inaanza akiwa mdogo. Na Yusufu Tunamuona akitumwa na baba yake kwenda kuwaangalia ndugu zake, na wakienda machungani kule akamata kimbuzi au kikondoo akichinja, anakuja na ripoti kwa mzee. Kwa ndugu zake hakumpenda penda sana. Alafu najua mzee Yakobo alikuwa na ndoa ya bitara, alikuwa na wake wawili official wives, alafu na masuria wawili ambao wote wanne alipata watoto kwao. Wakati ule taratibu zao na mahusiano yao na Mungu yaliruhusu. Sitaki kuzungumza hilo, nataka kusema kwa hiyo familia ile haikuwa na utulivu mkubwa sana, kwa sababu wamama wenyewe, hata wale ambao walikuwa ni wamama official wives, ambao walikuwa ni mtu na dadake, walikuwa na mivutano yao, na kwa hiyo hakukuwa na raha sana. Na kwa hiyo ukiona shida iliyompata Yusufu sio kwa sababu alikuwa na ripoti tu, lakini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mke aliyependwa na baba. Na wakati ule tunaozungumza Yusufu, tunaposoma habari zake, mamake alishafariki, kwa sababu mamake alikufa wakati anamzaa mdogo wake Benjamin. Kwa alikufa watoto wakiwa wadogo kabisa, kwa alilelewa na mama mwingine, hawakulewa na mama yao mzazi. Wakakuwa. Baadaye Yusufu tunaelewa ndugu zake wakakamia kabisa kwamba wamuue. Ilikuwa ni uamuzi. Kama isingelikuwa ni Ruben kuona hapana, akawa na nia ya kutaka kumwokoa, wasingemtupa katika lile birika. Na walipomtupa katika lile shimo, walikuwa wanajua mle hawezi kutoka kwa njia yoyote, kwa sababu mashimo yale yalikuwa ni visima vilivyochimbwa, na tunazungumzia habari ya jangwani. Walichimba mashimo kutafuta maji, wakifika mahali hamna maji wanaacha. Kwa ni shimo refu na ni jembamba, wakikutumbukiza mle basi ndio mwisho tena, labda atokee mtu atakayejua wewe uko ndani mle aje kujaribu kutumbukizia kamba akuokoe. Kwa Ruben ndio tunajua ilikuwa ndio intention yake, ndio ilikuwa nia yake, na kwa sababu alikaza nia ya kutaka kumwokoa mdogo wake, walipopita wachuuzi wa Kiarabu akawaambia ndugu zake, jamani, kwa nini tuwe na damu ya ndugu yetu milele? Kila siku tunajua tulimuua ndugu yetu, kwa nini tusitengeneze pesa? Kwanza tutakuwa tumeondokana naye, alafu pia tumepata angalau kitu fulani mfukoni. Wakaona good idea, lakini Mungu alikuwa katika nia hiyo. Ni kitu kibaya sana kukataliwa na ndugu zako ambao ndio walitakiwa kuwa walinzi wako. Tunajua Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho kabla ya mmoja, na kwa hiyo alikuwa ni mdogo kuliko wale wengine wote. Wakamtoa kwenye shimo. Bahati yako wewe, lakini bahati yake ilikuwa ni kufungwa kamba. Walishapatana bei, kama walisema basi mpaka tumuone, tuone supu zake na nguvu yake ikoje, ndio tukubali bei mliyotaka. Lakini mwisho Yusufu aliona akiuzwa live na ndugu zake kwenda kwenye nchi ambayo hataona nchi ya baba zake tena, hatamuona baba yake mpendwa aliyempenda sana na kumshonea koti la rangi, hatamuona tena milele. Ni situation ambayo mtu yeyote mwenye moyo wa kawaida angekuwa devastated. Nataka kuamini kwamba kuna kitu Yusufu alichokuwa nacho ndani kilichompa nguvu katika maisha yake yote. Sielewi ni nini, labda ni ile ndoto aliyokuwa ameota, na kwa alikuwa anajua kwamba Mungu aliyenionyesha kwamba siku moja ndugu zangu hao wataniangukia, Mungu huyo ni mwaminifu. Na kwa akang'ang'ania kwenye tumaini lile, akang'ang'ania katika ndoto ile, na tumaini lake halikutahayarika. Lakini juu ya ngamia, siku zikapita, majuma yakapita, akajikuta katika nchi mpya asiyojua ni wapi. Kumbe amekwenda kuuzwa Afrika, katika nchi ya Misri. Akauzwa kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Potifa. Alikuwa ni akida, kiongozi wa majeshi katika jeshi la Farao, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa akamweka katika nyumba yake. Mtu yeyote ambaye ana mawazo hasi ndani yake hawezi kufanya vitu chanya katika maisha yake. Jambo lolote ambalo ni kinyume usiliruhusu. Inawezekana ni ndugu yako kakuudhi, unaweka kinyongo katika moyo wako siku zako zote, litakuathiri wewe, litaathiri kazi yako, ukioa kuolewa litaathiri familia yako, litaathiri watoto wako, kwa sababu ni jambo lisilofaa, ni chachu isiyo sahihi. Yusufu na uhakika hakuweka chachu za namna hiyo. Alisamehe ndugu zake, akaamini kwamba Mungu wa baba yake ni mwaminifu na hata muacha aangamie kabla ya kusudi lake katika maisha yake Yusufu kutimia. Na kusudi hili tunalozungumza ndiyo ile nia. Kwa hiyo Mungu alikuwa na ajenda na Yusufu, alikuwa na nia fulani na Yusufu. Wapendwa watu wa Mungu, Yusufu alikuwa mtu kama wewe na mimi, lakini katika moyo wake alijua Mungu ana ajenda naye. Umewahi kuwaza kwamba Mungu ana ajenda na wewe? Kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wewe, nikwambie mimi najua Mungu ana ajenda na mimi. Kwa hiyo una uhakika Mungu ana ajenda na wewe, hajamalizana na wewe. Tanzania inafunguka, vijana wangu, Tanzania inafunguka, bandari zetu zinafunguka, ardhi yetu inafunguka kuweza kutoa mazao ya kila aina. Viongozi watakaokuwa madarakani, Mungu atagusa akili zao, watafunguka na kuona vitu vipya. Ardhi yetu chini itatoa madini yake, ni mambo mapya. Mafuta Mungu aliyotuwekea akiba toka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu yatachimbwa sasa, na wewe umefikiwa na nyakati hizo. Kama ninavyosema kila wakati, Mungu hafanyi vitu kwa ajili ya kuwabariki wanadamu hata siku moja. Anafanya vitu kwa ajili ya kutimiza nia yake na kusudi lake, na anayo nia, analo kusudi kwa ajili ya nchi hii. Amka sasa uone nia ya Mungu ili uweze kuweka nia yako iende sambamba na yake. Yusufu akafanya vizuri kwa Potifa. Tunaelewa yaliyomkuta, kwa sababu shetani hawezi kutusamehe. Akasingiziwa alitaka kumbaka mke wa Potifa. Katika vitabu vya mapokeo vina hadithi ambayo mke wa Potifa ambaye kule anaitwa Zuleika alifanya pate siku moja na wakina mama kutoka majimbo mengine, wake za maamiri na majemadari. Na alipokuja Yusufu kuwahudumia, mmoja akamwambia Zuleika, kumbe wewe umeajiri mpaka malaika. Akauliza kwa nini? Akamwambia huyu si binadamu wa kawaida, naonekana ni malaika. Akasema hapana, binadamu, kwa sababu Yusufu alijaliwa uzuri. Joseph was handsome. Wewe mtumwa wa kushikwa na kwa nguvu, kubakwa na mwajiri wake. Joseph was so handsome. Lakini uzuri wake haukuishia kwenye uso wake. Uzuri wake wa kweli ulikuwa katika nia yake na mahusiano yake na Mungu. Akasema, nimtendeje Mungu wangu dhambi? Nifanyeje ubaya mkubwa namna hii? Mungu ambaye mimi niliuzwa, ambaye nimemwekea tumaini langu, ameniweka mpaka mahali sasa hivi ndio kama boss na mtawala wa nyumba ya boss wangu. I can't do this. Na kwa hiyo boss wake alipokuja, mimi naamini kwa moyo wangu wote hakuamini hadithi ya mke wake, kwa sababu kwa mtumwa wakati ule angekatwa tu shingo au akanyongwa akafa. Wewe unataka kubaka mke wangu? Lakini akamchukua badala yake akamtupa gerezani, na gerezani Yusufu akafanya vizuri. Ndiyo hadithi ya Yusufu. Na nikitizama, nikifuatilia uzi huo, ninaona kuna kitu ndani ya Yusufu kilichompa hatua kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kila alipokaa kulikuwa na jambo fulani lililotokana na Mungu katika maisha yake. Tunafanya mambo makubwa, na nataka kuhakikishia mambo tunayofanya tunaita makubwa ni mambo madogo sana, kwa sababu Mungu anayo mambo makubwa zaidi na nia kubwa zaidi katika maisha ya kila mmoja wenu. Anayo makusudi katika maisha yenu.
Na kwa hiyo pamoja na kutupwa gerezani, Yusufu hakuonyesha dalili ya kununa, hakuonyesha dalili ya kuinamisha kichwa. Yeye kichwa chake wakati wote kilikuwa juu, akiitazama milima. Msaada wake utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Yusufu, aliye mlinzi wa Maria, aliye mlinzi wa Lamwasha, hatalala usingizi mpaka nia yake na kusudi lake litimie. Siku moja wakaja kule gerezani, wametupwa kule watu kutoka ikulu, na wakawekwa sehemu maalum wanayowekwa wakubwa, ingawa bado ni gerezani, kwa sababu walikuwa wamekosa. Kwa walikuwa ni watu wanamtumikia mfalme moja kwa moja. Sasa sijui kulipita fitina gani, lakini siku moja wakaota ndoto na Yusufu akawatafsiria ndoto zao. Mungu anapotengeneza njia, wakati mwingi sio mahali tunapoona. Huwezi ukaona kwamba njia ya kupitia gerezani ndiyo njia ya kuepuka uchaguzi, ya kuepuka vetting ya kiserikali ili uweze kuwa waziri mkuu wa nchi. Kama tungelikuwa tumechagua njia hiyo au kuambiwa ndio njia yenyewe, mzee utakwenda Ukonga miaka 5 au 6, kwa sababu Yusufu hakukaa muda mfupi. Alikaa mpaka mkuu wa gereza akampenda na akamweka kuwa mnyapara wa gereza zima. Na tunaambiwa hata baada ya kutafsiri zile ndoto aliendelea kukaa gerezani kwa miaka mingine miwili. Kwa hiyo unaweza ukakaa mahali fulani ambapo upaelewi elewi, kwa sababu umeomba lakini unaona kama vile majibu yanakawia. Kwa sababu umetafuta unaona kama vile havipatikani, na Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Lakini yupo Mungu tunayemtumikia, yupo Mungu aliye mwaminifu, yuko Mungu ambaye nia yake na kusudi lake halibadiliki siku zote, kama alivyonena nawe toka mwanzo. Yeye ni mwaminifu, atasimama nawe. Wanaobadilika ni wanadamu, wenye haraka ni wanadamu, lakini mwenye uweza ni Mungu. Asiyebadilika ni Mungu, na wale wote wanaotulia pamoja naye huwakweza mpaka pale aliposema, kwa sababu yeye ana makusudi na makusudi yake ni lazima yatimie. Farao akaota ndoto, ndoto ikamsumbua, kaita wenye hekima na waganga na wachawi, hakuna aliyempa tafsiri ya ndoto ile. Ndio yule mnyweshaji akakumbuka, ala, mfalme, kuna kijana mmoja mfungwa Myahudi kule gerezani aliwahi kututafsiria ndoto zetu na ikawa kweli, aitwe. Tunaona Yusufu amekuja baada ya kuoga, baada ya kushave, baada ya kuvaa vizuri, anasimama mbele ya mfalme. Hasimami kama mfungwa. Ufungwa, utoto, kuwa subordinate katika shirika ulilonalo ni jina tu na mahali fulani, lakini Mungu aliye ndani yako yeye habadiliki. Yeye hawezi kuwa subordinate wa bosi fulani mkorofi. Yeye hawezi kuwa aliyeshindwa kwenye biashara au anasimama juu ya biashara isiyoendelea, kampuni inayotaka kufa. Yeye anajua na anaweza, na njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Kwa mtu anayejua na anayemjua Mungu anayemtumikia na anayejua kusudi la Mungu katika maisha yake, hawezi kubabaika. Maana neno la Mungu linasema wote wanaomjia yeye hawatatahayarika. It's just a matter of time. Jibu lako lipo, ushindi wako uko malangoni, maana unamtumikia Bwana aliyeshinda. Yusufu anasimama with confidence, anatafsiri ndoto, anamwambia jambo hili ni jambo Mungu amekueleza mfalme, na jambo hili ni jambo ambalo litatimia haraka, kwa sababu Mungu anayetaka kufanya hivi kwa kukuhurumia amekueleza na kurudiwa kwa mara mbili, maana yake jambo hili halitachelewa, jambo hili litatokea sasa hivi. Inabidi ujipange vizuri. Mungu akinena nawe ana nia njema ya kuhabarisha ili usimame katika njia. Wapendwa watu wa Mungu, sasa tunafika kwenye tatizo lililokuwa linaikabili Misri, kwamba tukuwa na miaka 7 ya fanaka sana, ya fanaka mno, lakini baada ya hapo kuna shida inakuja ya miaka 7 mingine ya njaa, na njaa ile itakuwa ni kuu mno, ni nzito mno juu ya Misri. Kwa hiyo Yusufu anamshauri Farao, hakuna kinachoweza kutokea bila kuwa na nia na mpango thabiti wa kukifanya kitokee. Ndio ujumbe ambao Yusufu anazungumza nasi asubuhi ya leo, na anazungumza na Farao miaka ile alfu kadhaa iliyopita. Hakuna kitakachotokea, maana yote yamefungwa katika nia, katika intention. Wapendwa watu wa Mungu, Paulo anatusaidia akisema, ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Kwa sababu katika mambo yale ambayo tunasema tutamtumikia Mungu, lazima kuwe na nia ya dhati katika mioyo yetu ili yaweze kutokea. Lazima kuwe na nia ya dhati, na ndio nia na ndio ujumbe aliyokuwa anamueleza Farao. Akamwambia Farao, katika miaka hii 7 you have to have a plan, kwa sababu tunakokwenda unakujua, Mungu ameshakuambia, lakini nakushauri tafuta mtu mwenye akili, tafuta mtu mwenye hekima, mtu. You just need a person. Mungu anahitaji mtu, anakuhitaji wewe unayeelewa ninayosema asubuhi ya leo. Ili kufanya biashara unayoifanya leo iwe ndio top tops in Africa. Ukishakuwa top tops in Africa, take it from me, baada ya muda kidogo utakuwa katika wale wachache duniani walio wakubwa. Anatafuta mtu atakayeelewa ujumbe huu kwamba Mungu anayo nia na yeye hashindwi kutimiza nia yake. Wewe ukiweka nia yako na nia yake linawezekana. Farao yuko frustrated, hajui miaka 7 ya njaa itakuwaje. Kwa anasema baada ya pili kuhusu Yemen, ni mwaka wa 3 sasa wanapigana vita na njaa imefika mahali pagumu, wanakufa sasa, sio kwa risasi, kwa njaa. Njaa ni kitu mbaya. Hata wewe mwenyewe jaribu tu kufunga siku 7, ukifunga utakuwa na nguvu, lakini jaribu kukosa, yani kwa huna njia yoyote siku 7, alafu labda utajua mwezi mmoja maana yake nini, na utajua hofu ya Farao ya miaka 7. Toka tulipoanza huduma hii, tunaanza ibada ya kwanza pale Haidari Plaza, ni miaka 7 iliyopita, kama unataka kupata picha. Pale kina Kalolo walikuwepo siku ya kwanza, najua maanake njaa wakati ule imeanza, sio chakula kwamba mnakula cha mwisho kisha pale ndio chakula kimekwisha, make ng'ombe ameshakonda, alafu anza kukanyaga. Sasa toka tulipoanza huduma hii mpaka leo njaa imekamata, mtaponea wapi? Akamwambia tafuta mtu umweke juu ya nchi, alafu pili, tafuta watu wakae katika majimbo huko katika mikoa yako, alafu waanze kukusanya, wafanye planning, wakusanye. Unaposema kukusanya ni neno moja, lakini maana yake utaweka wapi? Storage, transportation na logistics zote. Mtaala wewe unafahamu mambo ya logistics, maana ni kazi yako. Ukishaambiwa mpendwa, tumevuna tani 1000 za mahindi, lori moja semi trailer linaweza likabeba tani 50. Niambie kama ni kweli au ni uongo. Tani 50 eh? Okay. Kumbe na mimi nimo kidogo. Siko mbali, siko mbali sana. Maana yake ni kwamba kwa tani 1000 unahitaji semi trailers ngapi? Kwa hesabu za haraka 20, si ndio eh? Sasa tunapozungumzia tani 1000 wapendwa, ni kitu kidogo sana, sio kitu kikubwa mno kama hivi. Na unapozungumzia habari za nchi nzima, chakula cha kuwatosha nchi nzima kwa miaka 7 Alafu kuna watu watakaokuja kuemea kutoka nchi za karibu karibu, kwa Kanani Kanani, kwa kuna kuvevya, watapatwa na tatizo. Inahitaji kichwa kinachoweza kupiga mahesabu vizuri. Farao akauliza mstari wa 37, tupate wapi mtu ambaye roho wa miungu anakaa juu yake? Nia. Wapendwa watu wa Mungu, sisi sasa mwaka huu Bwana ametusaidia na tumebadilisha utaratibu wa planning year yetu, kwamba tunaanza kupanga mipango yetu ya mwaka kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12 Januari tunatia jembe mpini, au labda tulishaanza na kuanza, maanake mwaka wetu tutakuwa unakwisha mwezi wa 9. Sasa miezi hii mitatu ni ya muhimu sana kwako wewe binafsi na maisha yako. Hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yako bila kuwa na muda wa kukaa na kufikiria, alafu na kupanga, alafu ndio uweke nia katika lile unalotaka kulifanya. Sisi kama kanisa hakuna kitu kitatokea. Tunaweza tukafanya mambo mengi yakatokea ovyo ovyo, lakini kama tunataka kweli kitu fulani kitokee, hata katika ufalme Mungu yuko pamoja nasi, lazima tuweke nia zetu, na nia inasapoti mpango. Mpango unakuwa na mikakati yake, alafu nia inakaa pale. Leo Mungu anazungumza sijui ya nia, sababu bila nia hayatokei. Ndio maana iko mipango mingi, ndio maana inakuwa ipo mikakati mingi, lakini kusipokuwa na nia na mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa juu yake na nia ya kweli ya Mungu ipo, hakuna kitu kitatokea. Bwana atusaidie tuwe na nia ile ile iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Bwana anataka kuona hatua mpya kwenye maisha yako. Mwakani tukifika mwezi wa 9 tarehe 30, una kitu cha kusema, ninashukuru Bwana, hata hapa Bwana umenisaidia.
Amen. Amen.
Na sisi kama familia ya DIC tukisimama tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021, kama Bwana Yesu hajarudi, tuseme Bwana, hata sasa umetusaidia, kwa sababu tutaona kabisa mkono wa Mungu katika yale tuliyoyapanga, na ni kwa sababu tumeweka nia yetu ili yaweze kutokea. Intention. There is intentionality in everything that we do. Tusipokuwa na nia, tusipokuwa na intention, haiwezi kutokea. Kwa hiyo tunapokuwa katika kipindi hiki cha kujipanga, Bwana anatuita sisi wote pamoja na kila mmoja kibinafsi. Hebu kaa mbele za Bwana, ombe Bwana, mwaka ulio mbele yetu, nia yako ni nini? Ili tuungane na nia ya Bwana, tupange, tupatane. Hii ndiyo nia yetu, hii ndiyo kusudi letu, huu ndio mpango wetu, ili tuweke nia zetu kuhakikisha sisi wote kwa ajili ya Bwana yale tuliyo nia yanatokea, ikiwezekana zaidi ya yale tuliyopanga. Mungu wa mbinguni atusaidie ili tuweze kutenda hivyo. Kama kitu cha nyongeza, usikubali kuacha maisha yako yaendeshwe na fate. Fate ni maisha, unajua yanajipo. Kama ukiishi leo mpaka mwaka kesho, utaishi tu na utakuwa unapumua, sio unapata chakula, unafanya kazi yako, lakini maisha yako hayako kwenye control yako, hayako katika mpango wako, katika mkono wako. Usikubali hivyo, usikubali hivyo. Kama wewe ni mfugaji, una kuku 500 leo unaotoa kila wiki mbili, basi mweka nia uwe na kuku 1000 utakao kuwa unatoa kila wiki mbili ifikapo mwakani wakati kama au zaidi ya hapo, au na jambo lingine na lingine, kwa sababu yupo Mungu atakayekufanikisha. Haleluya! Tena nikuseme tena, mambo kwa ibada zote na mimi nakutumiaga wewe tu. Kwa naambia chai bwana sana, mambo ya kuleta watu endelea, mara mbili ulete watu, lakini sasa tunataka tuletee na mtu. Sasa Chale mwenyewe anajua kuleta watu na kuleta mtu tofauti yake ni nini.
Haiwezekani Chale bila nia, lazima na mpango. Lakini Chale iko vizuri. Napomtazama machoni nafikiri anajua hata lini anaoa. Sasa hiyo ndio inavyotakiwa kuwa na maisha yako mkononi mwako, maanake unajua maisha yako yanakwenda wapi. Yasiende tu ovyo ovyo, utajikuta mwisho umeigonga ndii mke huyu, hata ulikuwa hujajipanga wala hujui unaoa lini, basi amesha kuja tu chap chap. Lazima uwe na mpango. Kama ni mwaka ujao, ni miaka 5 ijayo, Mesha lazima uwe na mpango. Birthday boy. Jana tulikuwa na birthday za watu watatu humu ndani. Mesha, Iba na nini nasikia yuko Kagera kwenda kuona sio wazazi au nini? Faraja. Nani eti Faraja nani Subira. Subira ipo? Subira Na Kinara, yes. Nimesema na wewe. Haya bwana. Juzi Mpendo Mali tulikuwa tunatafuta mtu wa birthday hapa, akajitolea, akanyosha mkono Ijumaa. Sasa mchungaji, mimi najitolea hii birthday yangu leo. Yaani tumuimbie. Nilikuwa na Kinara, sio Naiba. Una mpango gani na maisha yako mwenyewe? Namshukuru Mungu, nyinyi hapa karibu wote. Nasema karibu wote, mimi ni mwanadamu sijui. Mko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kuna watu wanaoishi maisha ya ovyo. Hawajui hata kama wanapenda kwenda nani, kwenda motoni. Ukimuuliza unakwenda motoni hajui. Yaani mtu mzima na akili yake na degree. Kama huku nisamehe. Lakini you have to be smart. Weza kutokwenda mbinguni tunajua, tulikataa kwenda kuzimu. Wewe kata shauri bila kwenda jehanamu. You'll be more smarter kuliko kuwa hujui unakokwenda, kwa sababu mtu asiyejua anakokwenda njia yoyote inampeleka anakokwenda. Wewe hujui kama unakwenda Lindi, ukienda Morogoro utafika tu Lindi. Sababu hujui unakokwenda, you are going nowhere. Sasa kweli ukishakuwa katika umri huu, wewe unajua unakokwenda eti eh? Kama wewe hujui unakokwenda au ukiamua kwamba unataka kata shauri, njoo tukuombee hapa. Wokovu sio campaign kama tunazopiga za siasa za uchaguzi sasa hivi. Wokovu is a personal thing, ni mtu kujua tu kwamba kama humtaki Yesu na wewe huwezi kujifia msalabani, unakwenda motoni. Na kama unataka kufanya hivyo kwa sababu tu unaona kuna vidhambi kidogo vinakudanganya, don't waste your time. Be smart. Hallelujah. Injili hiyo tamu. Kwa sababu one day 40, 43, 44 years ago I was smart. Nilikuwa mtoto wa mjini kweli kweli, niko chuoni miaka 40 na ngapi iliyopita. Sasa wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini? Hela unayojua hela gani unayojua wewe? Nikuseme kidogo kama Paulo anavyosema, niruhusuni kidogo, ndio kama mwendo wazimu fulani. Nilikuwa waziri wa starehe katika chuo nilichokuwepo. Kwa hiyo nilikuwa lazima mtoto wa mjini. Lakini sikuwa na dhambi dhambi kubwa, nilikuwa na dhambi ndogo ndogo. Kama kwenda sinema kama ni dhambi, kupenda penda muziki sana kama ni dhambi. Basi sijui maka watu wapende kusema dhambi nyingi kweli. Sasa nikaamua tu asubuhi moja Jumamosi, kapiga chumbani kwangu magoti, kama Bwana Yesu, mimi njia sielewi. Kuna watu wanazungumza zungumza habari za wokovu, sielewi. Kwa kweli nilikuwa sielewi, lakini naona kama kuna ukweli. Kwa kama ni kweli naomba unisaidie nielewe, na ninayatoa maisha yangu sasa hivi, yaani kama vile kujaribisha, lakini sio kwa kujaribisha, kwa nia. Nayatoa maisha yangu Bwana Yesu sasa hivi, mimi nikuishie wewe, nikutumikie. Chukua na muziki Dar Institute hapa mjini jioni siku hiyo. You'll be surprised, nimekwenda pale ndani ya muziki, maana nilikuwa waziri, lazima nifanye arrangement. Nimemaliza kwa arrange, kauliza, are you guys comfortable? Ndio. Mimi narudi chuo, naambia, Ray, are you sick? Si unajua hata mambo ya vijana, anakuuliza, are you sick? Kwa sababu sio kawaida. Are you sick? Nikamwambia, I'm not sick. I am healed. I have given my life to Jesus. Hallelujah. Siku, yani bila kuhubiriwa, bila kutubishwa, moyoni nilikuwa na furaha, nilikuwa najua Yesu amekita ndani ya maisha yangu na sijawahi kujuta. Kwa nikimwona mtu anazubazubaa tena kijana wa maana, simuelewi. Kimbilia kwa Yesu asubuhi ya leo, anakupenda na sisi tunakupenda pia. Amina. Amen. Ndio watu wote wa maana wanavyofanya, wanafanya maamuzi, wanaweka nia zao. Naomba tusimame pale tulipo. Kama kuna mtu yoyote ambaye asubuhi ya leo anasema, mchungaji, nimesikia maneno na mimi nafikiri nina haja ya kutangaza nia. Ingawa tunazungumza kwa kucheka, lakini kifo au mauti sio kitu cha kuchekea.
Unaishi mahali pa hatari, ni afadhali ukimbilie kwa Yesu. Sisi hatutakucheka kwa sababu sisi wote tulishakimbilia huko. Sisi tutashangilia na mbingu, kwa sababu ndiyo Biblia inavyotuambia, ni furaha kubwa juu mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hebu nyosha mkono pale ulipo, niombe na wewe. Ni sala fupi tu, na utakuwa kwa yule anayetaka kukata shauri. Nyosha mkono pale ulipo, niombe na wewe, kwa sababu ni sala fupi tu, na utakuwa tayari wewe ni raia wa mbinguni. Kama upo, naomba unyoshe mkono pale ulipo. Amina. Hebu mpigieni makofi Bwana Yesu. When you see a young man like that raising his hand, he is serious. Hallelujah. Huyu jamaa hata asipokuambia amekwenda shule. He is serious. Kama yupo mwingine, nyosha mkono pale ulipo. Una uhakika na wokovu wako? Na unasema kwa kweli nimesikia, jamani, niambiweje nielewe? Bwana, na mimi nakuja Bwana Yesu mbele zako. Huokokei kanisa, huokokei mtu. Unaokokea roho yako na unaokoka kwa ajili ya Yesu aliyekufa msalabani. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo ili niombe na wewe asubuhi ya leo. Naomba mpendwa ulionyesha mkono uje hapa mbele. Na mwingine kule, hebu mpigieni makofi naye pia. Nimesikia kuna mwingine amenyosha mkono. Hebu njooni hapa mbele. Njooni hapa mbele, ni watu wa maana sana, watu mlioshinda. Njooni hapa mbele tuombe pamoja.